Sema njaa. Sema njaa. Sema njaa. Sema njaa. Ulimwengu unapitia njaa. The book of Amos chapter 8 and that verse 11.
Amosi 8 mstari wa 11.
Ndio.
Biblia inasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu.
Inasema, angalia siku zinakuja. It was a prophecy. Anatabiri hali inayokuja baadaye, ambayo sasa hivi ulimwengu mzima, all over the world we are facing.
Jesus. Amen. Ambazo nitaleta njaa katika nchi.
Ambazo nitaleta njaa. Nani ataleta njaa?
Bwana Mungu.
Bwana. Siku zinakuja ambazo nitaleta njaa. Wapi? Chini ya nchi.
Katika nchi. Si njaa ya kukosa chakula,
Si njaa ya kukosa chakula,
wala kiu ya kukosa maji.
wala kiu ya kukosa maji. Si njaa ya kukosa chakula wala kukosa nini?
Chakula, maji,
Maji. Njaa, njaa.
bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Hii ndio njaa ambayo iko ulimwenguni kote. Siku zinakuja, asema Bwana, itakuja njaa, si njaa kukosa chakula wala maji, bali ni njaa ya kukosa neno langu. Ndo current situation tulionayo. Kutumia maji na mafuta sio dhambi, ni kwa sababu ya njaa. Hii njaa iliyofesi ulimwengu, neno la Mungu limekosekana, linaloponya, lenye uwezo, lenye kugawa nafsi na roho, lenye kuweza kutambua mawazo ya damu.
Oh yes. Oh yes. Amen.
That's why now we lack the word. Neno ambalo linaweza kukuponya, likakufungua, likatoa pepo, likafanya miujiza, ilo neno limekosekana.
Amen. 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 Amen.
Lazima njaa itokee. Tutafuta tukupe nini? We give salt, tutakupa maji, chumvi, sabuni, sukari, asali, peremende, kwa sababu neno la Mungu limepungua.
Yes.
Na watu kanisani sasa hivi ukitangaza maji, mafuta, sabuni, wanajaa wote kwa sababu wana njaa, wana njaa,
Yes. Amen. Amen.
wana njaa.
Amen.
Listen, tukitangaza mafuta hapa na maji, wanajaa mpaka kule ng'ambo ya pili. But they wait, they cannot come. Hakuna mahali kumeandikwa mafuta yanaponya, maji yameponya. Ulituma neno lako kuwaponya na kuwatoa kwenye maangamivu ya
Oh yes. Amen. Amen. Powerful. Jesus.
hey, sema hey.
Hey.
Sema hey.
Hey.
We are using anointing oil, water. Kwa sababu ya nini?
Because of hunger.
Ya nini?
Ya njaa.
Hunger.
Njaa.
Ya njaa. Njaa ikipiga utapewa mpaka asali, mpaka chumvi, utapewa everything.
Yes. Yes.
Utapewa kila kwa wewe njaa unaifahamu, njaa unaisikia? Hii hamtaki kuisikia, utaisikia wewe uliyestahili kuisikia. Ulimwengu wa njaa.
Yes.
Nitatuma njaa, asema Bwana. Si njaa ya kukosa chakula wala maji, bali njaa ya kukosa neno langu.
Yes. Mungu.
Lile neno ambalo simama tembea, mtu akatembea. Bwana apewe sifa.
Yes.
Oh, na usipopaka mafuta unafikiri hujaombewa. You have something wrong somewhere. Ah! Wamama oye, tukianza research kwenye mikoba, poche, kuna sabuni, kuna kitambaa, kuna chumvi, kuna sukari, kuna mafuta taa, kuna peremende, kuna nini? Yale yamejaa. Hey, my God. Oh, Jesus Christ.
Ja, ja.
Jesus Christ. Jesus Christ.
Yes.
Ni kwa sababu ya njaa.
Oh yes.
Njaa unakula chochote. Kwa hiyo msiwalaumu watu wanaobeba hiki na kile na kile. Njaa. Siku hiyo ni unabii ulitolewa na Prophet Amos, na lazima utimie. Siku zinakuja nitatuma njaa ulimwenguni. Si njaa ya chakula wala maji, ni njaa ya kukosekana kwa neno langu. Leo neno linaloponya, fungua, weka huru, fanya miujiza, haliko tena. Ukitangaza neno watu wanasinzia kanisani. Ukitangaza kugawa hapa, hey, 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 hey. Nakwambia watu watafurahi, hawalalagi, wanasubiri saa ngapi?
Yes.
Njaa. Oh my goodness.
Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Hii hamtaki kuisikia. Ni ya wale wenyewe ambao leo njaa inawaacha.
Amen.
Hii inawahusu wale ambao neno la Kristo litafanya miujiza kwao.
Inawahusu wale ambao leo njaa inapona, wanabeba chakula cha kutosha maisha yao. Oh.
Amen.
Biblia inasema hatutaishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno.
Oh yes. Oh Jesus.
Watumishi wanaotumia maji na mafuta sio dhambi, sio kosa, wanatimiza unabii wa njaa. Na wala msiwatuhumu mseme wanakosea ni dhambi. Hapana, it was a prophecy written in the Bible.
Yes.
Prophecy written. Nabii Amos amekaa kwenye madhabahu, anasema siku zinakuja nitatuma njaa ulimwenguni kote, ulimwenguni, na sio Tanzania pekee, hata Uganda iko vile vile, Kenya iko vile vile, South Africa vile vile, Malawi iko vile vile, Nigeria ndo useme, America ndo useme, every corner of the world, the hunger of the world, the hunger of the world.
Kote. Yes. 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 Yes.
Watu wanatoka kwenda Nigeria, eh? Kuchukua nini? Kuchukua nini?
Mafuta, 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 mafuta.
Kuchukua nini? Kuchukua nini? Hivi unafahamu njaa unasikia? Leo kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote ndo kanisa pekee limetumwa ulimwenguni kusatisfy, kuondoa hili janga la, kuondoa hili janga la njaa.
Amen.
It is only the church that.
Amen. Amen. Amen.
It is only the church sent by the Lord to fulfill the hunger of the world.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Jesus.
Lo paketo sepahanda. Na mali nilienda juzi nikakuta mtu ana mkokoteni wa maji. Yeye amebeba, ameshindwa, ameweka chini, akakodi mkokoteni. Bwana apewe sifa. Wa nini? Are you listening? Anasukuma kuwapelekea ndugu jamaa na marafiki. Bwana apewe sifa. Oh my God. There is something you can carry. That, the Bible says, alipohubiri Paulo Petro kwa mara ya kwanza kanisa linaanza. Biblia inasema waliposikia neno hilo wakachomwa mioyo yao, wakasema tutendeje ndugu zetu?
Yes.
Akasema tubuni mwache dhambi.
Amen. Amen.
Wakati Petro anahubiri, kanisa linaanza kwa mara ya kwanza, akahubiri. Biblia inasema waliposikia maneno yale watu wasiookoka wale wenye dhambi wakachoma mioyo yao, wakanyosha mikono, wakasema Petro, tutendeje ndugu zetu?
Yes. Yes. Yes.
Neno hilo linachoma, linagawa nafsi zetu.
Yes. Yes.
Akasema tubuni mkabatizwe nanyi mkapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amen.
Watu 3,000 per day, watu 3,000 they are born again.
Amen. Amen. Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Oh,
My God.